Amen. Bwana asifiwe. Karibu sana katika session yetu ya siku ya leo, na asanteni sana kwa wale ambao mlikuwa mnanifuatilia na kunipigia simu kuuliza mbona wiki hii hatujaona chochote. Mungu awabariki sana wale ambao mnaendelea kuombea platform hii. Nikukumbushe kwamba endelea kutuombea, tunahitaji maombi yako zaidi ili tuendelee kuwa hewani, ili tuendelee kuomba na wewe, ili tuendelee kupata vitu kutoka mbinguni. Tunahitaji maombi yako ili tuweze kufanya vipindi. Hatutaki kufanya vipindi tu kwa mazoea ama tunahitaji kufanya vipindi kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atatuongoza. Basi kabla tujaingia katika session yetu ya leo, niombe tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninajikabidhi mkononi mwako, ninaomba rehema na msamaha, nisamehe Bwana, nitakase, unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Ninaomba Bwana ukapate kuonekana katika kipindi hichi. Roho Mtakatifu ukapate kunitumia vile ambavyo umekusudia, si kama vile nitakavyo, bali kama wewe utakavyo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tukabadilishwe, tukapate kutembea katika mapenzi yako Bwana, na ukaepushe kundi kubwa la wanawake linaloelekea kuzimu. Bwana, ukatuepushe na mlango wa kuzimu, na ukatuwezeshe Bwana kufungua fahamu zetu, kulielewa neno lako na kukataa dunia hii, ili tuweze kuwa na nafasi ya kuingia katika ufalme wako. Amen. Amen. Leo nina jambo la msingi sana ambalo nitakwenda kulizungumzia hapa, la msingi kweli kweli, la muhimu sana. Zaburi ya 139 na mstari wa 14. Zaburi ya 139 na mstari wa 14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Yaani hapo ulipo wewe, hivyo hivyo ulivyo, Bwana amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Shetani siku zote anachukua neno, anapolichukua lile neno anaenda kulitafutia kinyume chake. Kile kinyume chake kinakuja kuwa kama dhambi, kinakuwa dhambi kwenye maisha. Unapochukua neno na ukaligeuza neno, tayari upo katika makosa. Sasa hapa tunaona anasema Zaburi ya 139, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, inabidi umshukuru Mungu. Vile ambavyo amekuumba, umshukuru yeye kwa vile ambavyo amekuumba. Amekuumba kwa jinsi ya ajabu sana na jinsi ya kutisha. Unatakiwa umshukuru Mungu. Badala yake wanawake, badala ya kumshukuru Mungu, tumeungana na shetani. Amelichukua ili andiko, akaenda kutengeneza makeup kuzimu, akaenda kutengeneza mawigi kuzimu, akaenda kutengeneza vitu kuzimu. Analeta akwambia kwamba wewe unamshukuruje Mungu? Usimshukuru Mungu kwa sababu amekuumba vibaya. Ulipashwa uwe white hivi, ulitakiwa na lips nyekundu wewe. Ulitakiwa uwe na nyusi zimeenda hivi. Unamshukuruje Mungu? Usimshukuru Mungu, tumia hichi, rekebisha hapo Mungu alipofanya. Leo hii wanawake tumeingia katika kazi ambayo inaleta laana kwenye maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu tumeingilia kazi ya Mungu, kumsaidia Mungu. And that's why unakuta wanawake wengi wamejawa na mapepo makanisani, vifungo vingi sana. Kwa nini? Kwa sababu umeingilia kazi ya Mungu. Mungu hasaidiwi. Hapo unaambiwa mshukuru Mungu hivyo hivyo ulivyo. Bwana amekuumba hivyo ulivyo, mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo. Leo hii Shetani amewatengeneza madaktari wake kutoka kuzimu, wanafanya surgery, wanaondoa baadhi ya vitu kwenye mwili, wanaondoa vile ili uwe na muonekano ambao unatamani uwe nao. Hiyo ni kusemaje? Hii ni kusema hapana, Mungu sijakushukuru. Hichi ulichoniumba hivi, sikutaka niwe hivi. Tukisoma katika kitabu kile cha Warumi 1:26 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hii asili hii naizungumzia, mtu mwingine anaweza akasema hapo alikuwa anazungumzia mambo ya wanawake na wanawake kushiriki, wanaume kwa wanaume, wanasema kubadili asili. Lakini asili yako ni ipi? Kwanza angalia asili yako Mungu aliyokuumba nayo, ndivyo ulivyo. Je, ulivyozaliwa? Je, ulivyozaliwa ndivyo ulivyo?
Umeenda kubadili asili. Umebadili asili yako, umetoga masikio uweke hereni. My God. Umetoga masikio yako kuweka hereni ambazo Mungu hakukuumba nazo, haukuzaliwa nazo. Ni kujaribu kumwambia Mungu, ili sikio ilipashwa nilitie urembo zaidi ili lipendeze. Unaenda unatoboa sikio, unaenda wazazi wako pengine walikutoboa sikio, alafu wewe mwenyewe tena unaendelea kuweka hereni hapo kwenye sikio lako. Neno la Mungu linakataza. Neno la Mungu linakataza kubadili asili. Kile ambacho Mungu hajakuwekea kwenye mwili wako usibadili asili. Leo hii wanawake hasa wa Kiafrika, Shetani ameingiza sana hiyo notion kwenye wanawake wa Kiafrika, tena ambao tunaamini na tumeokoka. Unaona kwamba vile Mungu alivyokuumba hauridhiki pale, hautoshei pale, hautosheki na kile ambacho Mungu amekuweka. Na shetani anakuambia hapana, ukiwa hivi hivi bila kujiwekeekea kitu hautapendwa, hautaolewa wewe. Kwa hiyo hebu weka vitu. Embu eka vitu katika mwili wako. Embu badili asili ya ngozi yako, badili asili ya nywele zako ili upendwe, ili yule mume wako aendelee kukupenda, ili uolewe. Badili asili yako. Mungu anakuacha. Hapa nasema Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao. Leo hii unaweza ukasema okay, mimi nimeokoka. Nimeokoka na nina Roho Mtakatifu, ninanena kwa lugha, ninaomba na ninajibiwa. Si mbona nimejibleach na naendelea tu kusikiwa na Mungu? Haina shida. Haina shida kukubadili asili. Unatakiwa uonekane mrembo, uwe smart ili umtumikie Mungu. No way, unajidanganya. Unajidanganya kwa sababu tayari unaenda kinyume na neno. Unapoenda kinyume na neno, Mungu habishani na wewe. Mungu hana utaratibu wa kubishana. Anasema anakuacha uende na tamaa yako, lakini ipo siku somewhere atakuzuia mahali. Utazuiliwa mahali. Ndio maana mtu mwingine anasema, Bwana, kuna watu ambao wanatumia jina la Yesu Kristo na watu wanapona. Ni watu ambao ni wachawi, ni washirikina, ni watu ambao hawamwamini Mungu, lakini wanatumia jina la Yesu Kristo wanaponya watu. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba watakuja watasema, tuliponya watu kwa jina lako, tulifanya hivi kwa jina lako, lakini yeye atasema siwajui, ondokeni kwangu. Unaweza ukafanya mengi, unaona unayafanya na yanajibiwa, ni maombi kama yanajibiwa, lakini kama hautosimama na neno la Mungu na kuridhika na kile ambacho Mungu amekuumba nacho, kama hautoridhika nacho, kumbuka ya kwamba unaukosea moyo wa Mungu, unamkosea Mungu. Mungu amekuumba ulivyo, ridhika na rangi yako, ridhika na nywele zako, ridhika na ulivyo, usiongeze chochote kwenye mwili wako kile ambacho Bwana kukuambia. Ni mapokeo. Unaweza ukasema mimi niko kanisa fulani, kanisa letu ni la kiroho na huwa tuna wanawake tunafanya hivi, tunajiremba, tuna nini, hakuna shida, na dini yetu ni ya zamani, ya kitambo. Lakini nitake nikwambie haya ni mapokeo. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linazungumza nini kwa habari yetu ya asili ya maisha yetu? Wanawake wengi wako kwenye vifungo, wako kwenye changamoto nyingi. Kuna nini? Kuna shida ya kumrekebisha Mungu, ya kumkosoa Mungu. Unaingia kwenye vifungo ambavyo hata sio vya msingi. Naomba twende tukasome mstari wa Biblia kutoka katika kitabu kile cha Yoshua. Yoshua mlango wa 6 na mstari wa 18 anasema, na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kuiweka wakfu, ninyi hivyo mtayafanya matu ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Wanawake wengi wanaingia kwenye laana. Kwa nini? Kwa sababu ya kutumia vitu vilivyowekwa wakfu kwa miungu. Nikupe tu mfano mfupi wa hizi wigi ama human hair ambazo ni zinauzwa, ni gharama kweli hizi nywele. Na mtu akivaa vile anaona kama vile wow, ninaonekana niko classic, naonekana mimi ni mtu fulani hivi, nina hadhi yangu. Lakini nikwambie ukweli, ukifuatilia hayo mawigi yanapotoka kule India, ni sehemu za ibada. Fuatilia, ingia kwenye mtandao, ingia tu kwenye mtandao, angalia jinsi ambavyo nywele hizi za human hair, haya mawigi yanapotoka India. Fuatilia wale wanafanya ibada, Wanapokuwa na bad luck ama wanapokuwa na changamoto kwenye maisha yao, wanapokuwa na shida fulani za kiroho, wanaenda kupeleka nywele zao kwa kuhani na kusema kwamba Bwana, nimekuwa na shida 1 2 3. Kwa hiyo kila laana yote ambayo inasababisha shida zangu, ninapotoa nywele hii, wanaenda kukata zile nywele. So wanapokwenda kuzikata, wanasema kwenye zile incantations ama kwenye yale matamko yao kwamba ninapotoa nywele hizi na shida zangu ziende nazo. Ninapotoa nywele hizi katika kichwa changu na shida hizi ziende nazo. Sasa hapo wanakuwa wametoa wakfu nywele hizo kwa miungu yao. Zile nywele zinachukuliwa, zinaingizwa kiwandani, zinatengenezwa, zinawekwa vizuri, ni biashara. Wewe unaona umevaa umependeza, lakini kumbuka umechukua shida za mtu kule India, umechukua shida za mtu kule kwenye nchi mbalimbali, umechukua laana zote ambazo zilikuwa kwenye maisha yake, anazichukua anatwika kwenye nywele. Ndio maana wanawake wengi sana shida, magonjwa, kuangushwa kwa mapepo ni nini? Ni kwa sababu ya mawigi na hizi manywele ambayo tunaweka ambayo sio asili. Kwanza uko kinyume na neno, unamrekebisha Mungu, unamwambia Bwana Mungu amenipa kipilipili bana. Mungu kupashwa kunipa kipilipili, hebu ngoja nikuonyeshe kwamba mimi sikupashwa kuwekewa kipilipili. Unaanza kuweka mawigi, unamkosoa Mungu wako aliyekuumba. Na unapomkosoa, yale mapepo yaliyotoka kwenye kile kichwa cha mtu yanaingia kwako. Yale mapepo, ile bad luck, malana yote, kwa sababu umechukua zile nywele, umezivaa, zinakuvaa. Niseme tu ya kwamba tunahitaji maarifa ya neno la Mungu yatusaidie. Biblia inasema kwamba mlango wa kwenda mbinguni ni mwembamba sana. Inahitaji kujikana, inahitaji kuikataa dunia, kusema dunia hapana. Ni kweli nitavaa vile nitaonekana nimependeza, lakini kuikataa dunia, lazima uikatae dunia. Ukijaribu kufuatilia nywele, asili ya nywele, ukijaribu kufuatilia nywele, kupitia nywele, mtu anaweza kapima DNA ya mtu kupitia nywele. So unapochukua nywele za mtu unaziweka kichwani kwako, tayari umeshahamisha ile DNA yake, yale matatizo ya ukoo wake, familia yake, machangamoto, maroho yalikuwa anamfuatilia, anakufuata wewe kwa sababu tayari umeichukua ile DNA inayotoka kwenye nywele. Wanasema nywele ina DNA ambayo inaweza kutumika kwa madhumuni mbalimbali, ikiwa ni pamoja na utambulisho wa kitaalamu. Nywele ni mtu mwenyewe. Nywele inachukua DNA ya mtu, inakutambulisha. Unapochukua nywele za mtu kanunua pale dukani, umenunua hizo human hair, umevaa, umechukua utambulisho wa mtu. Tayari yule mtu alikuwa anasumbuliwa na mapepo na majini mahaba na maroho yote yanakufuata. Kwa nini? Kwa sababu ile DNA imekuwa transferred kwako. Utambulisho wa kitaalam, nywele ni chanzo cha kawaida cha DNA katika jenetiki za uchunguzi na zinaweza kusaidia kutambua mtu katika eneo la uhalifu. Lakini pia ukiangalia upimaji wa uzazi, DNA ya nywele inaweza kutumika kubainisha kama watu wana mahusiano. Kwa tayari moja kwa moja DNA ni mtu mwenyewe. Unaweza ukatumia hizo nywele ukabadilishiwa hatma yako. Kwa nini? Kwa sababu tayari umechukua DNA ya mtu mwingine. Na saa nyingine unakuta hizi nywele ni mkusanyiko wa watu wengi ambao wamepata laana kwenye maisha yao, na wakasema okay, twende tukatoe nywele hizi, laana zetu zote ziende kwenye hizi nywele. Huyu mtu anayekwenda kuvaa, unakwenda kuvaa laana ya watu 200 ambao wameweka nywele zao pale na zimetumika kuandaa hizo nywele. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikwambia kwamba wameokoka, achana na kubadili asili. Usibadili asili. Mshukuru Mungu kwa vile alivyokuumba. Mshukuru Mungu kwa vile vile alivyokuumba. Tunaambiwa pia kutambua mabaki ya binadamu, nuclear DNA kutoka kwenye nywele inaweza kutumika. Kwa hiyo nywele usizipuuzie. Nywele usizipuuzie. Unapoenda dukani kununua nywele, kumbuka unanunua matatizo kwenye maisha yako. Unanunua vitu vitakavyokutesa wewe na familia yako. Unaenda kutransfer DNA ya watu kutoka India, watu kutoka nchi mbalimbali waliouza zile nywele, unaenda kutransfer mpaka kwenye familia yako. Matatizo yanaanza kutoka. Wewe ulionunua zile nywele, ile DNA inaingia hapo kwako, unakuwa nayo, inaingia mpaka kwa watoto wako. Matatizo yale watu wa kule ulikochukua nywele yanaingia mpaka kwenye uzao wako. Kwa nini? Ni kwa sababu tu ya kukataa asili ya Mungu.
Kwa sababu ya kukataa asili ya Mungu. Neno la Mungu linasema hapa katika kitabu kile cha Yeremia, hapo nimekusomea, amini Yoshua 6:18, msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu. Zile nywele zimewekwa wakfu, watu wameziweka wakfu kwa miungu yao, wameziweka kule, zikaingizwa kiwandani, zikatolewa. Leo hii unasema, oh, mimi nataka kupendeza, nataka hivi, lakini kumbuka ya kwamba unaingia kwenye laana. Unatembea kwenye laana. Laana ya kwanza ni kubadili asili, lakini laana ya kutumia vitu vilivyowekwa wakfu, unabadili asili. Tukiangalia katika Biblia kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 9 na mstari wa 30, anasema Yezebeli mama wa Malkia aliposikia kwamba Yehu amefika Yezreeli, alipaka kope za macho yake, akatengeneza nywele zake na kuketi dirishani. Tunamwona huyu Yezebeli mama wa makahaba, tunaona jinsi ambavyo aliona yeye abadili asili ya vile ambavyo Mungu amemuumba. Alibadili asili, akaanza kupaka kope za macho. Kama nilivyosema leo, mtu anaona kwamba nyusi zake hapa zilitakiwa zipande juu, kwa hiyo anaenda anazichuna, anazipandisha juu huko ili aonekane mrembo zaidi, lakini anabadili asili ya Mungu, anamsaidia Mungu uumbaji. Mungu hasaidiwi. Tunaona hapa kilichomtokea huyu Yezebeli. Mstari wa 31 anasema hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirisha akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia, akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta, nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Nikwambia kwamba Mungu hasaidiwi. Mungu hasaidiwi kwenye uumbaji wake. Unapojaribu kumsaidia Mungu, madhara yake tunayaona aliyoyapata huyu mwanamke. Tunaona madhara aliyopata. Alilaaniwa na akapoteza uhai wake. Bwana tusaidie sana. Tunahitaji kuridhika. Wanawake wa Kiafrika, wanawake watumishi wa Mungu, tunahitaji kuridhika na vile tulivyo. Tunahitaji kuridhika. Na leo hii shetani ameleta hizi bidhaa za urembo, ameleta bidhaa za kubadili asili ili kumtamanisha mwanaume azini. Au unamtamanisha mwanaume. Unapoona kwamba unapenda sana hivi vitu vya bidhaa za urembo, jiulize kwamba zina faida gani baada ya pale. Unapojipakaa zile nini lipstick, lip shine, unapobadili asili yako, lengo lako ni kumkamata mwanaume fulani kule akupende, akuone wewe ni mrembo, aingie kwenye dhambi. Biblia inasema kwamba mwanamume amtazamapo mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Sasa wewe utakapokuwa unabadili asili yako ili umtamanishe mwanaume azini na wewe, unafanya makosa mbele za Mungu, unamkosea Mungu. Ukisoma katika Ezekiel 23 na mstari wa 40, anasema tena, mmewatuma watu kuwaita watokao mbali, ambao mjumbe alitumwa kwao, na tazama wakaja, naye alijinyoosha kwa ajili yao, alitia rangi macho yako na kujipamba vyombo vya uzuri. Ukaketi juu ya kitanda cha enzi, na meza imeandikwa tayari mbele yake, ambao juu yake uliweka uvumba wangu na mafuta yangu, na sauti za wingi wa watu wenye hali ya raha zilikuwa pamoja nawe, na pamoja na watu wasio na adabu waliletwa walevi toka jangwani, wakawatia vikuku mikononi na taji nzuri ya vichwa vyao. Uzuri huu na kujiremba tunaona ni una connectiwa moja kwa moja na uzinzi. Mstari wa 41 anasema, ukaketi juu ya kitanda cha enzi na meza iliyotandikwa mbele yake, ambayo juu yake uliweka uvumba wangu na mafuta yangu, na sauti ya wingi wa watu wenye hali ya raha zilizokuwa pamoja nawe. Unajiremba iliweje? Unajiondolea asili ya mwili wako iliweje? My dear friend, leo unaweza ukajitetea ukasema hapana, hawa watu wana injili ya zamani, hawa watu ni kama vile ni washamba hivi, hawajui kisasa. Lakini nikwambia kwamba shetani anakupaka, amekuwekea kitu kichungu ndani ya chupa, alafu akakizungushia utamu kwa nje. Anakizungushia utamu kwa nje uone kama ni kitu kizuri, lakini ni vitu ambavyo vitaleta athari katika maisha yako. Ni vitu ambavyo vitakuletea mauti. Urembo wa leo ni wa kukufunga macho, wala hauna faida.
Hauna faida katika maisha yako, hauna faida. Leo hii utajibadilisha asili, utaonekana mrembo, utasema okay, mimi niko hivi, nahitaji kuolewa, nahitaji kufanya hivi na hivi. Lakini unapobadili asili yako mwanamke, unapoibadili unamkosoa Mungu na kumwambia Mungu, mimi sikupashwa kuwa hivi. Mimi nilipashwa niwe hivi, nilipashwa nyusi zangu ziwe hivi, nilipashwa niwe hivi. Na wengine nimesema wamefika stage mpaka wanaenda kwa watu wanaofanya surgeries. Wanaenda kwa watu ambao wanafanya wanasemaje, operation. Wanafanya operation kutengeneza maungo yao ya mwili, kutengeneza maumbile yao yawe vile ambavyo sio yalivyo. Wanaenda kununua zile nini zenye kujaza makalio, wanaenda kununua zile brazia pia zenye kuboost. Yaani ukikaa hivi mwanaume akikuangalia tayari amekutamani, na umebadili asili ya Mungu. Umebadili. Mungu anasema atakuacha. Atakuacha hivyo hivyo. Wewe unaona uko sawa, atakuacha hivyo hivyo kwa sababu ya nini? Ya tamaa yako mwenyewe. Utaona unatembea na Roho Mtakatifu, utaona unafanya hichi na kile, lakini kumbe tayari Mungu alishakuacha zamani sana, na unachotembea nacho unatembea na mazoea. Na kuambia kwamba hata shetani pia anatoa upako. Unaweza ukahisi una upako wa Roho Mtakatifu, unatembea na Roho Mtakatifu, lakini sio upako wa Mungu ule. Shetani anakutengenezea kitu cha uongo ili uone kwamba oh, tazama mimi ninaishi maisha haya, nimejiremba, ninabadili asili yangu, lakini mbona bado na nguvu za Roho Mtakatifu? Mbona bado ninaomba na ninajibiwa? My friend, shetani ana uwezo wa kujibu maombi. Anaweza akasikiliza maombi yako, anaweza akakusikiliza na akakujibu sawa sawa na unachotaka. Alikwenda kwa Bwana Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa milele, akamwambiaje? Akamwambia, okay, ukiweza kufanya hichi tu mimi nitakupa moja, nitakupa mbili, nitakupa tatu, kwa sababu yeye ndo mfalme wa dunia hii. Anaweza akakupa chochote unachotaka, lakini kwa sababu anajua roho yako ameshaikamata, ameshakuteka. Anajua wewe ukifa na utakapoenda katika ile hukumu ya mwisho, kuna sehemu utazuiwa kwa sababu umeyabadili asili ya Mungu. Leo hii wanawake wengi sana ambao wanateseka katika ziwa la moto. Kwa nini? Kwa sababu ya kubadili asili, kumcorrect Mungu, kumwambia Mungu mimi sikupaswa kuwa hivi. Unaweza ukasema sasa wewe kwani ulienda kuzimu unajua? Je, unafahamu? Okay, mimi nachotakiwa kukufanya hapa, ninakushawishi. Ninakuambia watu ambao hawatafuatisha neno la Mungu, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Leo hii unaenda mbele za Mungu, okay, umeenda unaingia kweli mbinguni, Mungu anakuangalia wewe fulani, anakuangalia hapo duniani ulipozaliwa ulikuwa mweusi, lakini wakati unafariki ulikuwa mweupe kama mzungu. Mungu anafika na wewe sio wewe. Unawezaje kuingia? Kwa sababu pale una dhambi ya kudanganya. Unawezaje kuingia mbinguni? Hem, tuende na hiyo simple to logic. Maana kuna watu wengi ni wabishi, kila ukiongea nao hichi anakueleza hichi, unajaribu kumwelewesha ataki. Lakini nataka nikwambie kwamba Bwana amenituma kwako. Kama utasikia mwanamke na ukafuatisha nachokwambia, itakuwa heri kwako. Itakuwa heri kwako, kwa sababu kuna vingi, na Mungu haangalii utakatifu tu wa ndani na wa nje vile vile. Kazania vyote, kazania utakatifu wa ndani, hakikisha roho yako iko vizuri, lakini pia na utakatifu wa nje ni muhimu sana mbele za Mungu. Unaenda mbele za Mungu pale, umezaliwa ukiwa mweusi kabisa, alafu unaenda mbele za Mungu wakati umefariki, unakuja mwenye sura nyeupe, tayari umemdanganya Mungu. Waongo hawaingii katika uzima wa milele, hawaingii. Mimi binafsi naweza nikakupa ushuhuda wangu. Nimekuwa na transformation period ya muda mrefu kidogo, na wakati ninakutana na mume wangu, yeye tayari Mungu alishasema naye miaka mingi iliyopita, alishasema naye kuhusiana na mambo ya urembo na vitu kama hivyo kwamba havitakiwi muda mrefu sana. Sasa wakati tumekutana hakutaka kuni pressurize ama kuni push sana, kwa sababu amenikuta nikiwa natumia makeup. Mimi nilikuwa nadhani nilikuwa very addicted na makeup. Nilikuwa yani siwezi kutoka nje sijapaka foundation, sijapaka nini poda ile, sijajiwekea, yani nilikuwa siwezi kutoka nje. Wale ambao wananifahamu hapo nyuma naamini wataweza kushuhudia vizuri sana kwamba nilikuwa niko addicted, very addicted, yani addicted na makeup kweli kweli, rangi za kucha, Vitu vingi hivi vinaleta mpaka athari ya kiafya. Unaweza kukuta wanawake wengi wana matatizo ya uzazi, matatizo ni kwa sababu ya hivi vipodozi vinakwenda kuharibu system ya mwili, vinaharibu vitu katika mwili wako. Mimi wakati ninatumia maurembo nilikuwa napaka sana rangi of course kwenye miguu. Na wakati nikiwa napaka zile rangi, na baada tu ya ndoa mume wangu akaniambia, mke wangu, hebu acha kupaka rangi. Nikasema what? Kwani kuna shida gani kupaka rangi? Kwa akawa anajaribu kunielewesha taratibu. Hakutumia nguvu kubwa, na namshukuru Mungu alijaribu kunielewesha kwa utaratibu, na namshukuru kilichonibadilisha ni neno ambalo alikuwa analitamka. Na hasa hii Warumi 1:26 siku moja ndio ilikuja kuniamsha kwamba Mungu anakuacha ufuate tamaa yako ya asili. Kufuata, anakuacha kwa sababu ya nini? Kwa sababu umeamua kufuatisha tamaa yako mwenyewe. Umebadili asili. Sasa akanifuata akaniambia, mke wangu, inabidi uache kupaka rangi. Nikamwambia hapana. Kwa nini niache kupaka rangi? Lakini wakati nikiwa napaka hiyo rangi tayari nilishapata athari katika kucha. Kucha yangu moja ilikuwa inauma sana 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 sana. Akaniambia, mke wangu, siku ukiacha kupaka rangi, ukiacha kupaka rangi utapona. Hii kucha itapona kabisa. Ilikuwa ishakuwa nyeusi, ina maumivu makali kweli kweli. Akaniambia acha. Okay, nikaacha. Nilivyoacha immediately kupaka rangi, nikatoa ile rangi na nilipona mpaka leo. Hivi vitu vina madhara hata katika afya. Vina madhara. Kwa alipoanza kuniambia, amenikuta mimi ni mtu ambaye niko napenda sana kwa muonekano. Napenda sana vitu vya mawigi na maurembo na kusuka na gharama, natumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuona muonekano wa nje tu ambao ni kama addiction. Akaniambia, na wakati anaendelea kuniambia nikawa naendelea taratibu, ni kama sielewi. Namwambia, mbona mimi nina Roho Mtakatifu? Mbona nina Roho Mtakatifu, nina nena kwa lugha, ni kwa nini? Yaani kwa nini hivi vitu vitazuia nini? Kama havinizuii mimi kuwa na uwepo wa Mungu, kwa nini niviache? Kwa nini niviache? Sasa Mungu akaendelea kunifundisha taratibu. Siku wakati nikisuka, kuna jambo fulani lilikuwa linatokea kichwani. Kwa wale ambao mmeshaonaga, kuna picha moja kwenye mtandao huko inamuonyesha yule Medusa, jinsi ambavyo zile nywele unavyozisuka ndo manyoka yanakuwa yamesokota kichwa chako. Sasa nikaa nikiwa nikisuka tu hiyo siku nasikia msisimko wa kichwani ambao siwezagi kueleza vizuri. Nikaa nasema ni kwa sababu wasusi wananivuta kichwa. Lakini kumbe unaposuka haya manywele katika ulimwengu wa kiroho, mashetani yanaingia kwenye roots za ufahamu wako, yanaingia na change DNA, yanakubadilishia hata ile asili yako ya DNA. Unaletewa ma DNA ya watu ambao wametoa manywele yao huko, nyingine hazijatoka hata kwa watu, zimetoka kwa mashetani, wameziweka wakfu kwa mashetani. Na hizi bidhaa zote za urembo, nikwambie ukweli, usidanganyike useme hizi zinatengenezwa sijui na kampuni sijui ya Darling wapi, sijui kampuni ya wapi wapi wanatengeneza. Ni kwa sababu zinakuja kupingana na neno la Mungu, zimetolewa wakfu. Hata kama ni rasta ambazo umeona hazijavaliwa na watu, sio human hair, kumbuka zile zinatolewa wakfu kwa mashetani. Amini usiamini, lakini leo nimekuja kukuletea habari njema. Kama ukiamua kuzifuatisha na ukaamua kutembea nazo vizuri, hakika utafika pale ambako Bwana amekusudia ufike. Mbinguni. Ili kufika mbinguni kuna mambo mengi sana, lakini mojawapo la muhimu sana ambalo linawazuia wanawake wengi kuingia katika lango la mbinguni ni swala zima la urembo. Urembo na vitu vya dunia hii. Shetani anataka wewe umkosoe muumba wako, anakukosanisha na muumba wako. Mungu ameshasema amekuumba kwa jinsi ya ajabu na kupendeza. Yani jinsi ya ajabu. Yani ukisoma katika version ya Kiingereza anasema made you in a fearful and wonderful, yani kwa namna ya ajabu na ya kutisha Mungu amekuumba. Lakini wewe unamwambia hapana, mimi sikupashwa kuumba hivi, mimi nilipashwa niwe hivi, nilipashwa niwe na lips nyekundu, nilipashwa niwe na hivi. Unamkosoa Mungu katika maisha yako. Unamkosoa Mungu katika maisha yako. Leo nikwambia kwamba mimi ambaye nazungumza na wewe sio kwamba nimeweza kupata injili hii muda mrefu sana, hapana. Ni mtu ambaye nilikuwa very addicted, na niseme ukweli, imenichukua miaka 5 kuweza kubadilika. Haikuwa ni rahisi sana. Haikuwa ni rahisi kabisa, kwa sababu kila muda akijaribu kunielewesha ninaona kama vile mbona kama hii kitu haijakaa vizuri. Unahitaji neema ya Mungu.
Unahitaji neema ya Mungu kujua kwamba hichi kitu unachokifanya kitakuletea madhara katika safari yako kwenda mbinguni. Leo hii hapa duniani utaonekana uko classic, unapendeza, una muonekano mzuri, lakini je, watu ambao wanakufa wakiwa wamevaa mawigi, wanakufa wakiwa wamesuka marasta, wameweka nywele zao dawa, wanapokufa ni kuambie what happens? Shetani atakudai vitu vyake. Atadai hizo nywele zake ambazo umekuwa ukizivaa haya mawigi, atayang'ofua hapo kwenye kichwa chako. Atatoa hiyo ngozi ambayo umeibadili, ile asili ambayo Mungu amekuwekea, umeibadili asili yako. Bwana atusaidie sana wanawake, tubadilike. Ni kweli tunahitaji kupendeza, tunahitaji kuonekana muonekano mzuri, lakini hatutakiwi kubadili asili. Unapobadili asili yako, unamfungulia shetani nafasi ya kupiga maisha yako. Na saa nyingine shetani anaweza akakufanya rafiki yake kwa sababu wewe umefuatisha neno lake. Amechukua neno la Mungu, amelibadilisha, umelifuatisha, anakupa kila unachotaka. Unaomba, unahisi unajibiwa, una kila kitu unachotaka unacho. Na mimi kwani mimi mbona mimi naomba? Mbona mimi naona najibiwa? Mbona mimi ninasikia uwepo wa Mungu? My dear friend, unaweza ukawa unasikia uwepo wa Mungu lakini sio uwepo wa Mungu halisi, ni uwepo wa shetani ili aendelee kukudanganya, kuful. Alafu siku ya mwisho anakuambia we mjinga wewe, hukufuatisha neno la Mungu kanisikiliza mimi. Too late. It becomes too late. Mshukuru Mungu, ridhika vile ambavyo Mungu alikuweka. Mimi ninaweza nikasema kwamba nilianza kidogo kidogo. Wakati nimefika Dar es Salaam, wakati mkoa niliotoka, wakati nimefika Dar es Salaam kujiunga na chuo, nilikuwa tu niko very natural, sipakai chochote, sifanyi chochote, nilikuwa sisuki, niko tu hivyo. Sasa nilivyofika, kutokana na mazingira, na okay, mtu anakuambia tumia mafuta haya utakuwa soft. Chubui. Nikatumia yale mafuta kweli, nikawa nakuwa soft, soft. Wakati naendelea kuwa soft, naona nazidi kuwa mweupe. Sasa ile inakuwa ni addiction. Hivi kumbe, na ukiacha tu unaanza kuwa mweusi. Kwa hiyo inabidi uendelee kutumia. Na yale mafuta, wale ambao mnatumia mafuta ya kujichubua, ukiyaacha unawashwa, unawashwa kweli kweli. Unawashwa. Yaani inabidi ukiacha kutumia, mfano kama umeishiwa hela yameisha siku mbili. Yaani utatafuta hela, utakopa uende ukanunue, maana uso unawasha, unatoka malengelenge, vitu vinakuwasha uso mzima. Kwa nini? Shetani ameweka addiction hapo. Ameweka addiction kwamba lazima uendelee kutenda hiyo dhambi. Lazima uendelee kumkosoa Mungu. Nilipaka mafuta hayo na kila nilikuwa ninaendelea kupaka. Mume wangu akaniambia, mke wangu, hivi vitu sio sawa. Sio sawa na unabadili asili ya Mungu. Kwa siku aliponipa mstari wa Warumi wa kwanza 26, pale nilipokuja kugundua okay, kumbe nabadili asili ya Mungu. Lakini pia kitu kingine ambacho kilikuja kunibadilisha zaidi, kwa wale ambao mnafuatilia hii channel, haujawahi kufuatisha ushuhuda wa Nabii Asona Dambaya, tafadhali sikiliza huo ushuhuda. Niliposikiliza ule ushuhuda, nikaona kuna watu wameishilia kuzimu kwa sababu ya mapambo. Nikasema okay, ninahitaji kuacha mapambo. Niliacha kusuka, nikanyoa, lakini nikaendelea kupaka black, super black, ili nionekane niko smart bado. Nikapaka vile. Bado naambiwa kwamba hii bado unabadili asili. Unapoweka black nywele zako, unamwambia Mungu, hizi nywele ulizoniwekea hazitoshi, imebidi niongezewe weusi, unaendelea kukosea. Kwa Mungu akaendelea kunicorrect mpaka nikafanikiwa kuachana na hivi vitu kwa neema ya Mungu. Na wewe unaweza ukaanza kuacha, ukaacha, kwa sababu hivi vitu vitakusaidia nini? Vitakufaidia nini? Gaining the whole world and losing your soul. Upate tu ulimwengu mzima na vyote, alafu upoteze maisha yako kweli. Uyapoteze katika ule moto wa milele. Hebu tafakari hili mwanamke, tafakari hili binti. Watu wengi sana wanakuambia mimi mchungaji wangu hajaniambia. Mchungaji wangu anasema nitumie tu mapambo, nitumie, hamna shida. Lakini nikuhakikishia kwamba mbinguni hakuna neno la mchungaji. Mbinguni liko neno la Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa milele peke yake. Biblia inatukataza hivi vyote. Ukisoma katika kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 3, anasema pale, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje.
Tunaambiwa sio kujipamba kwa nje. Sasa watu wengine wanasema hapa tumeambiwa sio kujipamba kwa nje tu, yaani jipambe kwa nje alafu na ndani. Hapana, hiyo tu haipo. Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe na utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole, utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Tunaambiwa wanawake watakatifu wa zamani walijipamba ndani, walijipamba ndani, utulivu, upole. Walimtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yeyote. Kwa tunapaswa kujipamba kwa ndani, si nje. Hauruhusiwi kujipamba nje. Unajipamba nje ili umtamanishe nani? Ili umtendeshe nani dhambi? Hapana, jipambe kwa ndani, upole, utulivu, utu wema, kama walivyojipamba watakatifu wa zamani. Namshukuru Mungu na kwa ushuhuda nikasema kwamba haikuwa rahisi hata mimi kuelewa, lakini shetani alikuwa anajaribu kila muda, anakuambia hichi, anakupeleka huku, anakupeleka huku. Lengo ni kukutoa katika ule mstari ambao Mungu anataka kupeleke mbinguni. Achana na mapambo mwanamke. Leo hii nimalizie tu kwa kusema hivi. Biblia inasemaje? Ukisoma katika kile kitabu cha mstari huo nimeupata hapa hapa haraka kabisa. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto. Yes, kitabu kile cha Wakorinto. Tusome kitabu kile cha Wakorinto hapa. Nielezee kwa nini leo hii mojawapo ya reason shetani ameleta mapambo. Mojawapo ya reason shetani ambayo ameleta mapambo katika maisha ya binadamu ni kuepusha mstari huu. Biblia inasema kwamba mwanamke asalipo au anapohutubu. Soma Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza hapa. Tutasoma mstari hapa, nimeupata hapa hapa. Bwana anataka niseme na wewe jambo fulani hapa la muhimu sana. Kwa nini sasa hivi wanawake wanaingia makanisani hawafuniki vichwa? Biblia inasemaje? Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 na mstari wa 5 anasema, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawa na yule aliyenyolewa. Mwanamke asalipo au anapohutubu. Ukisoma hiyo Wakorinto wa kwanza 11 na mstari wa 5 pale, mwanamke asalipo hutubu bila kufunika kichwa yuaibisha kichwa chake. Mwanamke unatakiwa ufunike kichwa. Shetani sasa hivi amefanya jambo hili. Hataki wanawake wafunike vichwa. Kwa hiyo ameandaa mawigi, ameandaa marasta, ameandaa ma human hair, kila kitu vya kukufanya uonekane mrembo. Kwa sababu ukishavivaa vile vitu hautotamani kufunika tena nywele. Kwa sababu utatamani ume show up, utatamani makanisani leo hii wanawake imekuwa ni sehemu ya fashion. Mimi nilikuwa kanisani na hakikisha kwamba Jumamosi ndio ninaenda saluni ili niwe smart. Nikifika kanisani everybody anasema okay, wow, hey, umetoka saluni gani hapo? Umependeza sana. Nilikuwa niko so much obsessed with beauty. Nilikuwa ninapenda sana vitu vya urembo. Mungu sijapata ruksa sana ya kuweka picha za hapo nyuma, lakini ukiangalia uhalisia ukaweka picha yangu na picha ya urembo ni vitu viwili tofauti. Unaangalia unajiuliza huu ni mzungu wa wapi? Lakini kumbe ni uongo mtupu, ni wizi mtupu. Unachukua kitu unakibadilisha, unadanganya. Hapa tunaona wanawake hawawezi. Leo hii wanawake hawaendi kanisani wamefunika vichwa. Why? Ana wigi lake la thamani ameliweka. Ana msuko wake fulani hivi ambao anatamani akifika kanisani. Tena wengine wanafika wako wamelate, wamechelewa. Yaani akifika anapiga pale na kwa yake kwa kila mtu anageuka kumwangalia, ana create attention, basi anajisikia raha moyoni mwake, lakini hajui anajitengenezea shimo la kuzimu litakalotesa maisha yake yote ya umilele.
Na ndio maana wanawake wengi wanauliza, nasema sasa kwa nini haturuhusiwi kuvaa viatu vile? Nitazungumzia siku nyingine Mungu akipenda. Viatu vya madaha. Anatoka mtu ameweka nywele zake kule, anafika ngwe ngwe, yani kanisa zima watu wanaacha kusikiliza neno, wanaacha kusikiliza kinachoendelea kanisani. Yeye anakuja na kwa zake ngwe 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 na nywele zake, anaondoa watu kwenye attention. Nikwambie wewe unaifanya hivyo, sikiliza neno la Mungu ubadilike. Sikiliza neno la Mungu likubadilishe. Inawezekana ikawa ni ujumbe mzito sana kwako kuelewa. Nasema mimi hapana, siwezi kuacha urembo. Nikiacha kujiweka hivi mume wangu ataniacha. I want to tell you the truth, mume wako hatoenda na wewe kwenye umilele. Utakapofariki leo hii, siku moja, siku mbili, siku tatu, baada ya muda fulani huzuni itaisha, mume wako ataoa tena. Lakini wewe utakaenda katika umilele kule, utakapokwenda kuhukumiwa utasimama mwenyewe. Usitake kumridhisha mwanadamu, kumkosea Mungu alafu mridhishe mwanadamu. Nataka nimalizie kwa mstari hii miwili muhimu sana ambayo ninatamani uweze kuipata. Watu wanamsaidia Mungu sana, lakini Mungu hasaidiwi mpendwa. Mungu hasaidiwi. Ukisoma katika Kumbukumbu 12:32 anasema, neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, usiliongeze wala usilipunguze. Usiongeze wala usipunguze. Maagizo ya Mungu atakaokupa usiongeze, usipunguze. Umeambiwa wewe umeumbwa kwa jinsi ya thamani na kupendeza, usiongeze, usijiongezee chochote kile. Ninasoma kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza mlango wa 13 na mstari wa 8, anasema wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu na nguvu zao zote, na kwa nyimbo, kwa vinubi, na kwa vinanda, na kwa matari, na kwa matoazi, na kwa tarumbeta. Hata walipofika penye uga wa Nakon, Uza akaunyoosha mkono wake alishike sanduku. My God, my God. Kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye akampiga, kwa sababu alilinyoshea sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu. Naye Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akaita mahali pale Peres Uza hata leo. Tunaona Uza hapa alitokewa nini? Umenisikiza vizuri hapa. Nitarudia mstari wa 9, anasema hata ulipofika penye uga wa Nakon, Uza akaunyosha mkono wake alishike sanduku, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Huyu Uza alikuwa anajaribu kumsaidia Mungu. Alikuwa anajaribu kumsaidia Mungu, anaona kama Mungu, hawa ng'ombe wanataka kudondosha hawa. Ngoja hapana. Mungu hasaidiwi. Mungu hasaidiwi. Ujaribu kumsaidia Mungu utapata madhara kwenye maisha yako. Mungu amekupa asili yako, acha asili yako vile vile ulivyo. Unapendeza na rangi yako, unavutia vile ambavyo ulivyo. Bwana amekutengeneza. Huyo mume ambaye unataka umvutie atakupenda hivyo hivyo ulivyo. Atakupenda hivyo hivyo ulivyo. Kuna watu mnaingia kwenye harusi. Ukiingia kwenye harusi, bwana harusi asubuhi akiamka, unanawa uso, unajiuliza my God, we ni yule ama mwingine? Anaona ni mwingine. Na ndoa nyingi ndio maana hazidumu. My God, my God. Kuna watu ambao ndoa zenu zipo kwenye shida. Kwa nini? Kwa sababu siku ya harusi ulijipaka makeup, ukabadili asili yako. Yule mtu anaona kwamba amekuoa wewe, lakini sio wewe aliyekuoa. Ameoa mtu mwingine, haujaolewa na yule. Kwa nini? Kwa sababu umebadili asili ambayo Mungu amekupa. Sasa shetani akiangalia wewe unakuja una claim ndoa yako. Unasema mume wangu huyu amebadilika, Bwana, ninaomba mshikilie, mtetee. Shetani anasimama anasema wewe acha ukichaa, huyu sio mume wako, huna walali naye. Kwa nini? Kwa sababu wakati ya siku ya harusi ulijipaka urembo, ulijipaka vitu vikabadili asili yako, ukawa sio yule Ana, ukawa sio Ana. Pepo likaingia pale, lile pepo ndo likafunga ndoa na mme wako. Sasa wewe uko na mme wako, haupati haki za ndoa, Haupati haki ambazo unastahili. Kila unachohitaji kupati. Kwa nini? Kwa sababu siku ya ndoa sio wewe uliyofunga ndoa na mume wako. Ndio maana inabidi wanandoa, fika point urejeshe hati miliki yako. Hati miliki ya ndoa yako ilichukuliwa ile siku tu mnafunga ndoa. Ulipopakaliwa ile makeup, ukavalishwa ile wigi la Wahindi kule Delhi kule India huko, ukaingizwa kwenye DNA ya mtu mwingine ikaingia pale. Sasa aliyefunga ndoa sio wewe. Kafunga ndoa lile pepo ambalo lilivaa kama wigi. Ulivaa ndo lilifunga ndoa na mume wako. Ndio maana leo every time ni fight, ni fight. Unajaribu kupambania haki zako za ndoa, hauzipati kwa sababu hati yako, hati miliki ya ndoa yako uliuza. Uliuza hati miliki ya ndoa yako kwa kujitakia urembo upendeze. Upendeze. Ndoa nyingi zipo katika shida. Kwa nini? Kwa sababu ya kubadili asili ile siku ya ndoa. Ile siku ya ndoa umebadili asili na aliyefunga ndoa. Sasa wewe kama ni mwanandoa uliwahi kufanya hizo makeup ama bado unaendelea kufanya, kumbuka identity yako iliibiwa. Aliyefunga ndoa na mume wako siku ile ni jini mahaba ambalo liliingia pale. Ndio maana every time uko kwenye ndoa unajaribu kupambana, bado unaota mandoto, unazini na wanaume, bado unaota. Kwa nini? Kwa sababu yule mume alioa jini, na lile jini aliwezi kukuruhusu wewe ufurahie ndoa na mume wako. Litahakikisha linakuletea mapepo yaweze kuzini na wewe, kwa sababu yule mume ambaye una claim ni mume wako sio mume wako halali. Katika ulimwengu wa kiroho alikuwa ni mume wa mtu mwingine ambaye ndo ulivaa mawigi yake. Yule mwanamke kahaba, malkia wa mbingu, ndio alisaini hiyo contract ya ndoa na sio wewe. Wewe ambaye uko kwenye ndoa unahitaji kuingia kwenye maombi mazito sana kuikomboa ndoa yako. Kama ulivaa hivyo mawigi, ulivaa vitu vya urembo, unahitaji kuirejesha ile hati miliki ya ndoa yako. Umefunga ndoa lakini ni kama jina tu limefunga ndoa. Ni kama ni jina tu ndo limefunga ndoa. Yani huko kama tuseme kama nini, tuseme kama sanamu tu pale. Lakini ukiuhalisia aliyefunga ndoa na mume wako siku ile sio wewe. Bwana tusaidie sana. This is very powerful revelation. Na kwa wewe ambaye uko kwenye ndoa na unahitaji kurejesha hati miliki. Yaani kuna watu tu siku ya kwanza tu wameuza hati miliki za ndoa zao kwa mashetani na mapepo. Wale mashetani wanakaa ndio wanalala na mume wako. Unakaa na mume yeye anakuona kama kiazi. Baada ya ndoa unaona sasa mbona kama vitu vimebadilika? Hapana, wewe sio mke wake. Alifunga ndoa na jini ambalo wewe ulilipa nafasi ukavaa wigi, ukavaa makeup yake. Ulilipa nafasi mwenyewe. Limeingia kwenye ndoa yako na kuleta destruction. Wewe ambaye unaona murembo ndo ambao unakusaidia uendelee kukaa kwenye ndoa yako, minding you, unajidanganya. Bwana akusaidie sana na Bwana tusaidie sana. Tutaingia katika toba ya kina, kuomba kwa ajili ya toba, kwa ajili ya kumsaidia Mungu. Tumemsaidia Mungu vitu vingi ambavyo hatupaswi kumsaidia Mungu. Tumebadili asili, tumefanya vitu ambavyo Biblia imekataza. Imekataza kubadili asili yetu, lakini tumebadilisha. Imekataza kusuka na kuweka vitu ambavyo sio asili yetu katika vichwa vyetu, lakini bado tuliviweka. Unahitaji, kama unahitaji kweli kumwona Mungu katika maisha yako, Mungu wa kweli, kama kweli unahitaji kuona uzima wa milele, unahitaji kutii kile ambacho neno la Mungu linasema. Unahitaji kuappreciate kama vile kitabu cha Zaburi ya 139 pale anaposema kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kupendeza. Mshukuru Mungu vile ulivyoumbwa, ridhika. Usitaki kufanana na mtu fulani, usitaki kufanana na nini. Hiyo imewakosti wengi, wameingia kwenye shida na matatizo mengi. Why? Kwa sababu wanataka kufanana na mtu fulani. Anatamani awe na macho fulani hivi ya kurembua, anatamani awe na vitu fulani. Kwa hiyo anaenda anachukua wanja, anapaka. Tunaona Jezebeli hapo, alikuwa anachukua wanja anapaka. Anapaka kwenye kope zake, anapaka wanja ili mwanamume anapomtazama amuone kwa kumtamani.
Na atende dhambi. Wewe mwanamke ambaye kwa urembo wako na kwa kubadilisha asili yako umewatendesha wanaume wangapi dhambi? Tunahitaji kwenda mbele za Bwana. Huenda kuna matatizo mbalimbali uko nayo, kuna vitu vingi. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kubadili asili. Mungu atusaidie sana. Neno hili tulifanyie kazi. Neno hili ni langu, neno hili ni lako, neno hili ni kwa ajili ya watu wengi zaidi. Tafadhali, kama kuna mwanamke, kuna binti unatamani Mungu afanye kitu kwenye maisha yake na asiukose urithi uzima wa milele, tafadhali share naye ujumbe huu na Mungu akubariki. Utakuwa umefanya uinjilisti mkubwa sana na Mungu akubariki. Nikukumbushe tarehe 29 ni wiki ijayo huko. Baada ya wiki inayofuata tutakuwa na maombi ya kambi ya siku 3 pale Tegeta, Dar es Salaam. Siku 3 maombi haya, tafadhali usikose. Kama uko karibu Dar es Salaam ama uko maeneo ya karibu karibu sana, usikose maombi haya siku 3, ni muhimu sana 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 sana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nami kwa namba 0712699762. Amen. Barikiwa sana na tukutane wakati mwingine.